Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na leo tumekutana kwa episode ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa IRENE UWOYA, hasa mastaa wameweza kuguswa na ujumbe ambao ameuandika mwanadada IRENE UWOYA, ujumbe ambao anajaribu kuwashauri. By the way, si hajaandika, ameongea. Ameongea mambo mazito sana na akamwambia kwamba siku hizi jamani, mapenzi yameshakwisha. Watu hawaangalii tena kupendana, wanaangalia huyu mtu ana kitu gani, ana jina gani, ana pesa kiasi gani. Hicho ndio wanachokitaka wao na sio furaha kama zamani. Zamani watu walikuwa wanapendana kweli kweli, mtu alikuwa anampenda mwenzie, anaonyesha upendo wa wazi, anapoonyesha ni kiasi gani anatamani kuwa naye, anatamani kufika mbali. Lakini siku hizi pesa inakuwa ni mbele sana. Wanatafuta wanakuambia kwamba wewe angalia mwanaume mwenye pesa, angalia mwanaume ambaye hata kama uko na shida ya milioni atakupatia, na sio kuangalia furaha yao. Kwa hicho kitu kwa kweli IRENE UWOYA anachukia sana, anaumia sana kwamba mapenzi siku hizi yameenda wapi? Mapenzi yako wapi? Yale ya zamani watu walikuwa wanapendana, unaangalia tu huyu anampenda mwenzie, basi tuwabariki. Hata wazazi siku hizi unaambiwa wamekuwa ni watu ambao ukifika tu kujitambulisha namtaka binti yenu, watasema unafanya kazi gani? Ukishaelezea kazi yako kama hairidhishi, watakwambia kwamba huyu hana future. Sasa future gani? Mwanadada IRENE UWOYA anasema kwamba kila mtu ana future, sema tu ni kwamba hajapata target ya pesa, hajapata pesa ambayo anaitaka yeye mwenyewe, kwa sababu kila mtu anapambana kuweza kukamilisha au kupata malengo yake. Sasa mtu msikize kwanza IRENE UWOYA, afu tuone pia mastaa walisema nini. Namuona hapa kuna Wolper, Shamsa Ford, Lava Lava, wengi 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 sana.
Jamani, mtuongelee leo swala la mapenzi. Swala la mapenzi, yaani kuna vitu kiukweli vinanikwaza. Unajua, yani dunia sasa hivi sijui imekuwaje kiukweli. Yani mtu anakaa kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu fulani like let's say yani achia mbali hata wanandoa au watu, yani hata wale wenye kutaka kuwa na mahusiano serious, yani mtu anamwangalia mtu kwa sababu ni somebody. Yani tumeacha kuangalia happiness, furaha ya moyo wako, unaenda kwa sababu ya watu watanionaje. Yani unataka kuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya kujenga jina lako au kwa ajili ya kutengeneza watu wakuone mtu fulani hivi wa tofauti. Yani hata kwenye familia, yani unaenda unampeleka mtu wako let's say kumtambulisha, labda mzazi anakwambia hapa hamna future. Hamna mtu ambaye ana future, kila mtu ana future na hamna mtu ambaye hataki maisha mazuri, lakini watu wanasapotiana. Sasa mtu unaona, unaweza kukuta mtu una mpenzi wako mnapendana kweli kutoka moyoni, lakini kwa sababu tu sio mtu fulani, unaona bora umwache, unaenda kuwa na mahusiano na mtu ambaye labda familia yako ndio imetamani uwe naye, au watu marafiki zako let's say, umeona, au watu wengine, unaanza kuwaza huyu yuko hivi, ni ana kitu fulani, yuko ana muonekano maybe ana jina fulani, ana kazi fulani nzuri, na hivyo unaona bora uwe naye, na unakushauri kabisa huyu ndo mzuri, huyu ndo atakuwa na future na wewe, huyu ndo maisha yako yatakuwa mazuri. Unasahau yani furaha yako ya moyo ndani yako. Kwa hiyo unapata pressure kubwa, na sana sana kwa wazazi, kwamba unaona ngoja tu niende nitampenda taratibu au vitu vitabadilika. Hakunaga kitu kama hicho, na ndio maana wengi wakiforce wakaingia kwa ajili ya kitu fulani hawadumu kwenye ndoa. Mwisho wa siku unamuona mtu anaanza kukaukia. Ukikutana na mtu kapoteza nuru, una mtu anaisha tu kila siku, kumbe maskini hana furaha, hana amani. Hiyo tu ni kwa sababu anaridhi, yani ni kwa sababu aridhishe tu watu kwamba na yeye yuko na mtu fulani, IRENE yuko na somebody, yani kwamba oh wow, ona, unaona zamani tulikuwa tunatoleaga ile mifano, unaonyeshwa hey, mwangalie fulani na mume wake, wow, ile ndo aina ya mwanaume unatakiwa uwe naye, yuko hivi anamuonekana yani mtu umeona. Lakini hamna mtu ambaye sio mtu, hamna mzazi ambaye amezaa mtu ambaye sio mtu. Kila mtu ni mtu na kila mtu anapenda maisha mazuri na kila mtu anataka kufanikiwa, lakini watu wanakuwa disappointed kwa sababu ya watu. Unampenda mtu kutoka moyo, lakini eti mtu anakwambia Tini, unampenda huyo mtu lakini huyo mtu hana future na wewe. Nani ambaye hana future? Au mtu hawezi kukusaidia wewe kwenye maisha yako? Wewe nani? Who told you that? Nani amekwambia? Mwisho wa siku unaenda kuingia kwa mtu ili tu umfurahishe watu, ufurahishe familia, afu unaanza kutokotea kwa ndani, unaanza kuisha mambo yako ya ndani. Afu sasa mbaya zaidi, ukienda kuishi na huyo mtu, hamna mtu anakuja kuishi naye, unaishi naye mwenyewe. Kwa hiyo usiku unakaa unalia mwenyewe, hamna mtu akukwambia pole, na ukiamka asubuhi unachekesha.
Kwa Kama tuangalie video, huyu akasema kwamba tafuta furaha yako. Lava Lava akasema kwamba pole dadangu, ndo mambo yalivyo siku hizi. Pole dadangu, ndo mambo yalivyo siku hizi. Huyu hapa akamwambia kwamba ni hatari kweli Lava Lava ni kweli. Wasema Irene Uwoya, sisi wenyewe tupo kwa muda tu hapa, wacha familia ichukue madaraka yake. Wolper akasema kwamba pacha malizia video ziwe tatu, usitutanie. Future ni shida sana, wanaita wadhifa. Na Irene Uwoya akacheka. Wasema kwamba wigi lipumzishe bosi, ikiwezekana nipe mimi. Wasema kwamba hapo umenena ukweli dadangu, my sister, umeongea ukweli kabisa usiopingika. Wasema umenena, sijawahi kusikia mtu yoyote star anaongea maneno kama haya mazuri. Yasema yani umeniuzi kwanza, mada ni nzuri alafu ni fupi. Yani ni kweli kabisa, changamoto sio wapenzi tu, hata baadhi ya wazazi sijui inakuwaje. Eti utasikia mwanangu huyu mwanaume sio atakupa nini. Jamani, moyo jamani, wacheni watu wapendane kwa dhati na sio hayo ambayo mnataka nyewe wazazi. Hata kama ukipewa milioni 100 itaisha tu, kikubwa ni moyo. Unaweza kumpata mwanamume ambaye akakupatia kila kitu lakini akawa anakunyanyasa, anakutesa. Sasa hiyo pesa utakuwa unafaidika nayo nini? Kwa mimi ninachoona, wazazi waruhusu watu wapendane kama ilivyokuwa zamani. Ni less otherwise mtasababisha watu tuishi maisha ambayo si mazuri kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo vya tamaa za kijinga. Tuacheni watu wapendane kawaida tu na sio kulazimisha kile ambacho nakitaka wewe mzazi. Wanasema kwamba lakini pia ukitazama upande wa pili, mfano mzuri imenitokea mimi kabisa. Nampenda mtu kama alivyo, mnakuwa kwenye mahusiano yenu. Mimi alikuwa ni furaha yangu kwa hali yoyote ile. Dada acha, akipata pesa anaenda kuspendi mkoa mwingine na anarudi hana hata 100 na hajakupa hata 50 mbovu. Mnaendelea na mahusiano, akiona wewe una hela acheni jamani, yani unamuona kabisa huyu hana future na mimi, cause angekuwa ananishirikisha tufanye nini akipata pesa. Mpaka sasa nampenda, ila imenibidi nimwache, ananipotezea muda. Kikweli inaniuma sana. Shamsa akasema kwamba well said, umesema vizuri sana mama, furaha yangu kwanza, hayo mengine watajijua wenyewe binadamu bana, mimi sitaki kuteseka, nachotaka ni furaha yangu. Wasemela wewe si umemwacha dogo janja, mbona ukufata furaha yako? Wasema ikifika jioni wanaandika tunauza maji, wakati asubuhi walisema kuna mbwa mkali. Ikifika mahali tumechoka, tunatamani kutulia sasa. Anatuandaa kisaikolojia ili tumpokee huyo yeyote ambaye atakayemleta. Ni kwamba hapo anatuandaa kisaikolojia ili atakayemleta tumpokee kwa mikono miwili. Anasema yes, mimi ndo maana huwa nakupenda sana wewe mwanamke. Mbona umesahau na kunanili? Na mambo ya kitandani mizagamuo pia au anajua. Maana pia hicho ni kipengele kingine ambacho kinawatesa watu wengi sana. Mizagamuo jamani, mizagamuo. Mizagamuo ni changamoto sana. Watu wanachana na wapenzi wao kwa sababu hapati mizagamuo ambayo anaitaka. Mizagamuo pia ni changamoto, huyo anasema. Mizagamuo inatakiwa iwe ni ya moto kweli kweli. Kwa sababu wengine wanaachana kwa sababu ya mizagamuo. Mizagamuo inatakiwa iwe ni ya moto, iwe ni ya moto hatari kubwa. Unasema kwamba okay, anyway tumeshakusikia. Unasema kwamba sawa, Tini ameongea point sana, lakini nakuomba basi ulale kidogo upunguze huu usingizi, macho yetu tunayajua. Unasema kwamba hebu tuanze na wewe kwanza bosi, unaangalia furaha au pesa? Hapo ndo tutataka kujua wewe upo kwenye upande gani, unaangalia furaha au pesa? Maana mnatushauri sisi afu nyewe wenyewe ndo mnaenda ndivyo sivyo. Turudi kwako, unaangalia nini kati ya hivyo viwili? Wanasema kwamba umeongea ukweli, lakini dada ongela. Anasema kwamba sisi tumekubaliana kujipenda wenyewe tu. Anasema kwamba umeongea vizuri sana, tena nimekuelewa. Utakuta mtu unatoka naye kimapenzi na ana mpango mingi, lakini akapata jina tu akawa star, basi wewe unaonekana ni fala, una kazi ya kuwa na yeye, unatupwa kapuni, anatafuta mwingine. Jamani, hii ni kazi kweli kweli. Wanasema kwamba sijui alichokiwaza, ila to be honest umeongea point kama umeandikiwa. Mungu akubariki sana dada, umeongea ukweli kabisa, wala sikupingi. Wanaume wengi siku hizi wameshakuwa ni watu wa ovyo tu, wamekuwa ni watu wa kupenda starehe. Si wanaume tu, hata wanawake pia wanapenda starehe pia. Wengi wanataka mwanaume ambaye tayari ana pesa.
Wanasema tuliopigwa na vitu vizito tunaelewa madam, furaha ni kitu cha msingi sana. Mie nimeamua kutafuta tu hela kula maisha. Nimekaa pale niko napumzika kidogo, niliacha mapema pabaya pakaniita pua. Wanasema kama my happiness, tutazitafuta hizo pesa mpaka tutazipata zetu, tutakuwa kama hao makina somebody. Wanasema kwamba part 2 inatoka lini jamani? Hii story ni mtunzi ni nani? Maana kiukweli umeweza. Wanasema ongeza sauti dada, kimenikuta kitu hajaja, haijali furaha yake, amejali familia yake. Jamani ni hatari kweli kweli. Anasema piga, piga, hakuna mtu asiye mtu. Nimependa hiyo jamani. Hii series yewe na mwendelezo jamani. Ni nzuri sana dada, ni nzuri mno. Jitahidi utoe na season 2 maana nimeipenda sana. Nimeipenda kwa kweli, naomba iwe na mwendelezo. Usiishie tu hapa dadangu kwa leo. Tunaomba iwe na mwendelezo. Hii season yako ni nzuri mno. Hizo ni comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama namba yako ya kwanza ambayo channel ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakisha kabisa na upload zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa info nyingi zaidi. Ciao.